Kwa sababu walianza kuziongea. Wako mabinti kanisani, wako vijana kanisani, waliharibikiwa, walipigwa mimba, wakapiga mimba kwa sababu ya maneno yaliyoongewa na washirika wenzao kanisani. Unaniuliza mchungaji, unasemaje? Nimeona wadada waliokuwa wakifanya huduma, wamama wakasimama wakasema anajifanya huyu hata ufika kokote, wale watu wakaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu maneno ni mbegu, yakitoka yanaenda kuota, na kwa bahati mbaya aliyetamkiwa hakuyapanchi yale maneno kwa maneno. Nataka nikwambie, vita ya maneno ni maneno. Narudia tena, vita ya maneno ni maneno. Mtu akikwambia utakufa kesho, mwambie utakufa wewe. Ukisema akikwambia utakufa kesho ukakaa kimya, umeisha. Unanielewa vizuri nachoongea, mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Akikwambia ugonjwa huu hautapona, mwambie hautapona wewe. Huu ugonjwa nitapona na utaniona ninadunda. Kwa sababu vita ya maneno haimalizi kwa kunyamaza, inamaliza kwa kutoa neno lililo kinyume na maneno yaliyoongewa. Lakini kabla haujatoa neno lililo kinyume na hayo maneno, lazima uwe na tabia ya kujiambia maneno ya baraka, na kwa lugha rahisi, huo ndio unabii wa kesho yako. Usisubirie mtu aje akwambie naona utabarikiwa. Ukiamka jiambie, mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakaoitikisa masumbwi. Mimi nitakuwa miongoni mwa watu wenye matokeo yanayoonekana hata kanisa. Nitakuwa miongoni mwa vijana na mabinti ambao nitaolewa na nitaoa kwa ndoa katika jina la Yesu. Nitakuwa miongoni mwa wahubiri wakubwa ambao watafagilia Tanzania kwa jina la Yesu. Nitakuwa miongoni mwa waimba kwaya wakiimba uwepo unashuka kwa jina la Yesu. Unaiumba kesho katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ndio unaamua maisha yako yaweje. Wewe ndio unaamua kesho yako ijengekeje. Na leo tuko mwisho wa mwezi wa tatu, tutayaumba maneno yetu kuwa maneno ya baraka kwenye maisha yetu. Nasema hivi, tutayaumba maneno yetu kuwa maneno ya baraka kwenye maisha yetu. Na kesho za watu zinaumbwa leo kwa maneno. Sikiliza Mtanzania, mtu akitaka kukuloga akumalize, hakumalizi kwa dawa peke yake. Anaanza anaweka dawa, kinafuatia maneno. Sijui unanielewa vizuri? Hatuwafukuzi watu kazi au hatuwapi watu kazi kwa lugha nyingine yoyote tofauti na maneno. Unanielewa vizuri? Hebu tuongeze kitabu kingine. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Ezekieli 37. Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 37 na ule mstari wa kwanza. Ezekieli 37 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka katikati ya bonde nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote. Tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uliambie, enyi mifupa mikavu, msikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwako pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri. Mara ya pili tena naambiwa tabiri.
Utabirie upepo mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10, basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Sema amina kwa jina la Yesu. Amen. Ezekieli amekaa, na wakati huu hili taifa la Israeli linakabiliwa. Taifa la Israeli lilikuwa limechukuliwa utumwani kwa miaka mingi,